Mwanamichezo, majira yakiendelea kuyoyoma kufuatia mchezo mkubwa, mchezo ambao utasimamisha East Africa na Tanzania kwa ujumla, Simba na Yanga utakaopigwa majira saa 2:30. Watu wengi wanaendelea kumiminika hapa, mashabiki ni wengi kutokea maeneo mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania, nikizungumzia Mombasa, Nairobi na Kenya kwa ujumla, zote wakitokuja kumiminika hapa maeneo ya visiwani Unguja kuja kutazama mchezo mkubwa wa namna yake. Nilikuambia tokea mwanzo kwamba mchezo huu unakuonyesha miamba magwiji wa soka kutokea Tanzania au Kariakoo kwa ujumla. Huu mchezo mmoja wapo ataibuka na ushindi na furaha kubwa sana kuelekea Dar es Salaam, lakini mwingine ataibuka kwa huzuni sana kuelekea Dar es Salaam. Kwa miamba wawili, mmoja ataondoka kwa huzuni, mwingine ataondoka kwa furaha. 24seven Media tuko hapa kukupa update mbalimbali kuelekea mchezo huo. Tutakufanya una enjoy, unafurahi matukio ya ndani na nje ya uwanja kwa ujumla. Mimi nitakufanya unapata interview kali kali, lakini pia nitakufanya una enjoy bwana. Mashabiki ni wengi wanaendelea kumiminika hapa wa Simba na Yanga kutoka povu, wengi wakisema kwamba tunashinda, lakini wengine wanasema kuna surprise humo ndani ya mchezaji wao ambaye anatambulishwa muda si mrefu kwamba mchezaji mkubwa namba 6 ile basi inajulikana leo. Mimi sikuthibitishi kwamba namba 6 itajulikana leo, bali mashabiki wenyewe wanasema namba 6 itajulikana leo. Mimi na wewe ni watu wapenzi watazamaji, tutazamane. Mimi nitakuwa nakupa updates mbalimbali tu kuhusiana na wachezaji hao au na mambo yao ambayo yanaendelea hususan kwenye dakika 90 zile za mchezo husika wa Simba na Yanga. Nyuma yangu ni kama unavyoona, hii ni photoshoot ya Mwamba ikiweka baadhi ya wachezaji na kule baadhi ya wachezaji wa Simba Sport Club. Huko nyuma yangu ni uwanja wenyewe na ni uwanja ambao unatumika kwa siku ya leo, uwanja ambao unatazamwa kwa ukubwa zaidi kwa sababu kuna tukio kubwa ambalo linaendelea hapo. Refali wa mchezo wa leo ni Arajiga, refali wa viwango kabisa, na leo kutumika ile VAR ndogo kutumika leo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo ukikaa nje ya uwanja utayakosa. Unachopaswa ni kuingia ndani ya uwanja au kufuatilia mchezo kwenye screen kwenye TV. Hata kama hujafanikiwa kuja Zanzibar, bali una uwezo wa kufuatilia kwenye TV na ukapata update vile vile mbalimbali. Azam TV watakufanikishia jambo hilo, na 24seven Media tutakupa update baada ya mchezo kumalizika, lakini pia mchezo unaendelea, tutakufanya uwe na furaha kubwa sana. Kaa karibu na channel yetu, na kama bado haujasubscribe fanya hivyo, subscribe channel yako 24seven Media. Pale Instagram tunapatikana kama 24seven Media, kule chini hapa, na mashabiki ndio wameanza kuingizana hivyo ndani kwa lengo la kwenda kutazama huo mchezo wa Simba dhidi ya Young Africans. Sasa tunazungumza na mashabiki kuelekea huo mchezo, vitu gani ambavyo wanatamani kuviona kwenye mchezo, lakini ni furaha gani ambayo wako nayo. Nimeona kuna marafiki niliona tokea muda.
Poa.
Umetulia? Unaitwa nani?
Naitwa Violet.
Angalia kamera basi.
Naitwa Violet.
Nani?
Violet.
Violet.
Yeah.
Violet, umetokea visiwani huko bara?
Kwa sasa hivi nipo Zanzibar lakini nyumbani Arusha.
Nyumbani Arusha.
Yeah.
Basi sawa, tuzungumza. Umetokea nyumbani kuja hapa. Matumaini yako ni kupata ushindi kwa siku ya leo, sio?
Yeah.
Ikitokea mmekosa ushindi leo, utaweza kurudi nyumbani kweli?
Ndio, nitarudi kwa sababu ilikuwa haijapangwa na sisi hatuna matokeo kamili mkononi, ila dakika 90 ndo zina matokeo.
Dakika 90 ndo zina matokeo.
Yeah.
Matumaini yako lakini yakoje?
Matumaini yangu yapo kupata ushindi. Yeah.
Wachezaji wako, labda mchezaji ambao unaona kabisa atatoa kimasomaso timu ya Simba leo ni nani?
Ambaye?
Anaitoa kimasomaso klabu ya Simba leo mchezaji gani?
Kwa kweli wachezaji wote wanajitahidi. Kuhusu swala la wachezaji siwezi kuliongelea, lakini ndio hivyo. Yeah.
Kuna pigo kubwa leo kwa Selemani Mwalimu. Vipi kwa upande wako?
Selemani Mwalimu mimi sina muda naye in short. Yeah.
Hauna muda naye?
Siwezi kuelezea kuhusu Selemani Mwalimu.
Huwezi kuelezea kuhusu Kidogo tu.
Selemani Mwalimu. Hapana, siwezi.
Sababu ni mchezaji ambaye alikutoa kimasomaso kwenye uwanja huu.
Hapana, niulize swali jingine lakini usiniulize swali la Selemani Mwalimu.
Mchezaji gani ambaye unatamani kumuona leo?
Mimi nikimwona tu Libasse Gueye, enough.
Nafsi yako inaridhika.
Yeah, enough.
Nikushukuru sana kwa Au ni yana asilimia ngapi ya ushindi wa Simba Sport Club?
Asante.
Asilimia 99.
Moja na mpana.
Nampa Yanga. Nampa Yanga.
Kwa kikosi chako kweli na una striker Dumbia, unashinda leo Dumbia?
Hata nisipomtegemea Dumbia. Kuna wachezaji pale, kuna Mpanzu, kuna Gueye, kwa lazima tushinde.
Kweli? Naona mashabiki wa Yanga na Simba tambo zao hazijawahi kuisha hata siku moja. Kikubwa wangu Kwema?
Fresh. Kwema.
Mbona kama umepoa? Inaonekana umepoa sana.
Hamna, sijapoa.
Hujapoa. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba Sports.
Ndio.
Matumaini yako kuelekea mchezo huu yakoje?
Kama kawaida tunanyoa mtu. Mtu.
Na uwanja huu unauonaje?
Uwanja uko fresh kabisa huu, Kamil Gado yani uko fresh. Uko fresh uwanja.
Selemani Mwalimu ambaye mlikuwa mnamtegemea ameenda upande wa pili. Unamwambia nini?
Haina shida, wachezaji tunao wa kutosha. Tunao wachezaji wa kutosha, hata akienda mwalimu wapo wa kufanya kitu kikubwa zaidi ya mwalimu.
Na kina Clatous.
Wapo.
Matumaini makubwa.
Mzee wa migoli ya Ulaya.
Goli la Puskas unaliona leo?
Vipi?
Goli la Puskas la Chama unaliona?
Lipo, halina tatizo, lipo.
Subiri dakika 90.
Dakika 90.
Unashinda ngapi?
3.
3.
Napiga mtu 3 leo.
Wanafunga nani na nani?
Mpanzu, Libasse, nani? Libasse na Aseti Ula.
Tisha.
Poa poa.
Kwa vipi baadhi ya mashabiki ambao tumezungumza nao hapa ambao wamepanga mstari kuelekea ndani kwenda kutazama mchezo wa Simba dhidi ya Young Africans, watani wa jadi hawa. Tusubiri tuone dakika 90. Kwanza dakika 45 za mwanzo na 45 za pili zinakamilisha dakika 90. Kama kutatokea kutakuwa watatoka sare, basi extra time itaenda kuamua pale. Kama basi hivyo mikwaju ya penalty itaenda kuamua. Mimi ni Shabani Bushiri, nyuma kamera Kamanda Sule. Fuatilia 24seven Media.